Mbele yenu hapa ni wanafunzi wa USCF Mlimani, tumeletea igizo fupi, karibuni mtusikilize. Baada ya Yesu kufa, wanafunzi walijawa na hofu, wakidhani watakamatwa na Wayahudi, walijifungia ndani kwa woga. Hata siku ya kwanza ya juma, wanawake waliwahi kaburini kupaka mwili wa Yesu manukato, wakajawa na butwaa baada ya kupewa taarifa kwamba Bwana Yesu Kristo amefufuka.
Wasije wakatuita hapa Wayahudi wakatukuta. Tutabaki na nani sasa? Hakika inafadhaisha sana. Tulijua kwamba atatuokoa.
Umefunga mlango?
Tumefunga milango, tumefunga milango.
Maadui wanatutafuta.
Inafedhehesha, tulijua atakuwa ni mfalme wa kwetu.
Tutafanya nini?
Tumaini limeondoka miongoni mwetu.
Tomaso, hebu kachukue mkate.
Kuna Wayahudi.
Kimbia.
Watanikamata, tutakufa.
Wewe nenda, tutakufa na njaa.
Kwa nini usimchukue Yohana mdogo miongoni mwetu, umenichukua mimi?
Nimekuagiza nenda kafuate chakula.
Lakini nitafuata. Nitafuata. Hakikisheni mnafunga milango. Niombeeni sala zangu za mwisho. Najua huko kote Wayahudi wanatafuta, ila ninaenda.
Kuwa na amani, kuwa na amani.
Jamani, sasa itakuwaje?
Mimi naogopa Herode.
Tuombe Mungu tu, kina Pilato anatutafuta. Kokote tunatafutwa.
Hali hii itaendelea mpaka lini?
Hakika inasikitisha. Bwana, kwa nini umetuacha?
Masia, karibu tuokoe. Tunaangamia. Watu hawa wanatutafuta kwa nguvu sana, na sisi hatuwezi kujiokoa wenyewe.
Habari njema, Bwana Yesu amefufuka.
La haula, kamwe siwezi sadiki.
Ni kweli amefufuka.
Hayo yasemayo ni ya kweli?
Ni ya kweli. Malaika ametuambia kaburini tumekuta nguo zake, hayupo.
Na alisema kwamba tutamkuta Bethlehem.
Hamsadiki kama maandiko yanenavyo? Alisema baada ya kufa atafufuka tena. Lazima tusadiki maandiko yanenavyo.
Na tazama, malaika ang'aaye kama nuru alituambia habari njema ya kwamba Bwana amefufuka.
Lazima tusadiki maandiko. Kumbuke alivyosema kuwa atafufuka. Tusadiki maandiko.
Nimefika hadi kaburini, nimekuta sanda tu, hakuna mwili wa Bwana Yesu.
Bado hamsadiki?
Hakuna mwili.
Hakuna mwili.
Wameiba. Herode ameiba.
Yawezekana wameuiba. Tunaweza tukaenda kuhakikisha.
Yatupasa kufanya hivyo.
Petro, Petro.
Nimefika, nimehakikisha, nimekuta sanda tu ndugu zangu. Bwana Yesu mwili wake haupo.
Nilisema huyo ni Herode. Wamemuua, wanaamua kumuiba.
Hakika wanafunzi wanaishi kwa hofu sana.
Kuna habari njema. Kuna habari njema kuwa Yesu Kristo amefufuka.
Yesu amefufuka.
Yesu amefufuka ndio.
Yesu wewe. Hivi mnajua mtu
Ni kweli amefufuka.
Amefufuka wapi? We.
Ni kweli haipo kaburini.
Hebu tusida mnye mna njaa, hebu kaeni chini tuanze kula.
Ni kweli.
Kaa chini tuanze kula.
Tafadhali Tomaso, amini, ni kweli.
Hivi unajua kufa? Unajua kufa?
Tazama Tomaso, malaika ang'ae kama nuru alituambia Yesu kafufuka.
Mnanichanganya. Hebu kwanza ongeeni kwa zamuzamu. Amefufuka wapi?
Kafufuka.
Hivi unajua mtu aliyekuwa amekufa? Kama Yesu amefufuka, niiteni mbwa, nimekaa hapa.
Ni kweli Yesu amefufuka. Sisi wenyewe tulikuwa tuamini, tumeshikilia chakula cha usiku.
Hivi nyinyi mnajua kufa? Wewe.
Kwani wewe hausadiki?
Wewe nakwambia hata sisi tulikuwa tuamini, acha ujinga.
Tomaso, Tomaso, Tomaso.
Yesu amefufuka.
Tomaso, Tomaso.
Mimi kuamini kama Yesu amefufuka ni lazima nione alama ya misumari kwenye mikono yake, kwenye miguu yake, na hata
Acha ubishi, Yesu amefufuka. Hata sisi tulikuwa kama wewe.
Lazima usadiki maandiko kama maandiko yanavyonena. Lazima usadiki, alisema atafufuka. Amefufuka kweli kweli.
anafufukaje? Mimi siwezi kuamini mpaka nithibitishe hiyo.
Amefufuka. Tomaso, acha ubishi.
Hapana, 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 msinidanganye.
Tomaso, Tomaso, acha ubishi.
Mimi nina miaka 40.
Sisi tumemshuhudia Yesu. Sisi
Hakika Tomaso ni
Lazima
tumemshuhudia Yesu na tumekula
mwanafunzi mbishi
umwamini Bwana Yesu.
naye chakula cha usiku.
sana.
Tomaso, lazima uamini.
Ilikuwa ngumu sana kumwaminisha Tomaso, maana alikuwa ni mwanafunzi mbishi sana. Alitamani kujua kila kitu kwa ushawishi. Kulikuwa na wanafunzi wawili waliokuwa wakielekea jijini Emau, ambacho ni kijiji kilichokuwa mbali na Yerusalemu. Wakawa wakizungumza juu ya Yesu, akawatokea, na usiku huo huo walirudi Yerusalemu kudhihirisha kuwa Yesu amefufuka.
Amani ya Bwana iwe nanyi. Kwa nini mna hofu? Ni maandiko yaliwaambia kila kitu kwamba siku ya tatu nitafufuka.
Tomaso, nilikwambia. Nilikwambia. Nilikwambia.
Nitaaminije kama sijagusa?
Yesu, wewe acha ubishi wa kijinga.
Sijachovya vidole vyangu.
Wanaheri wanaoamini pasipo kuona kuliko wale wanaoamini kwa kuona. Tomaso, ulisema mimi sijafufuka. Tazama misumari kwenye mikono yangu, chungulia kwenye ubavu wangu.
Ha, imepenya. Amefufuliwa kweli, imepenya. Hey. Ha, alama hizi hapa, hizi hapa. Hey, alipigwa mkuki Bwana wetu.
Tomaso, kwa nini wabisha Tomaso?
Ah, hapana, lakini tumpe chakula ale. Bwana, tutaamini kwamba wewe ni Bwana, tutakupa mkate. Mizimu hawezi kula mikate, si ndio? Haiwezi.
Bwana Mungu, nashukuru kwa chakula hiki kikafae katika miili na damu ya wanadamu wote.
Hakika ni Bwana. Hey, ni Bwana. Yeye. Bwana amefufuka. Amefufuka kweli.
Tulikwambia Tomaso, siku nyingine wewe unaacha ubishi.
Yesu amefufuka.
Kafufuka, ni yeye.
Ni yeye.
Ni yeye.
Akawaongoza mpaka Bethlehemu, kisha akawabariki. Na katika kuwabariki akajitenga nao, kisha akachukuliwa mbinguni.
Mkate huu ni mtamu na najua kwamba unatokea Tanzania. Petro, Simoni wa Yohana, je, wanipenda kuzidi hawa?
Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda.
Lisha kondoo wangu. Simoni wa Yohana, je, ni kweli wanipenda?
Ndiyo, wewe wajua kuwa nakupenda.
Chunga kundi langu.
Simoni wa Yohana, ni kweli wanipenda?
Bwana, wewe wajua haya yote. Wewe wajua kuwa nakupenda.
Basi lisha kondoo wangu.
Tumfuate.
Wanafunzi walijawa hofu na mpaka aliporudi Yerusalemu.
Amefufuka. Angalia. Angalia alama.
Nimepewa mamlaka duniani na hata mbinguni. Enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza wote kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini pia sitawaacha yatima. Bwana Mungu atawapatia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Amani ya Bwana na iwe nanyi hata ukamilifu wa dahari.
Ameondoka. Ameondoka, hakika hayupo tena. Yeah.
Bwana ameshuka.
Hakika tumepona. Hakika huyu ndio Yesu Kristo.
Bwana ametuacha.
Hakika ndio yeye.
Kama alivyoondoka ametuachia mkate.
Hakika tuna kila sababu ya kushangilia.
Amen.